Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana, kuna jambo hapa ambalo amelifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemock kidogo Diamond Platnumz kwa sababu Diamond bwana, hivi karibuni tunafahamu kabisa kwamba ametuma ujumbe ambao huu ni ujumbe ambao ameudedicate kwenda kwa mpenzi wake bibie Zuhura au Zuchu. Kama unavyofahamu kwamba Diamond na Zuchu bwana wapo katika mahusiano na ni kwa muda mrefu sana sasa hivi wamekuwa wakionyeshana kwamba wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi Diamond siku ya Valentine's, Zuchu mwenyewe amechuna kimya, lakini Diamond sasa hivi anajitahidi sana kuonyesha mapenzi yake. Umeona bwana, anajitahidi sana kuonyesha jinsi gani ambavyo anavyompenda Zuchu, kwa sababu Zuchu inaonekana kwamba ndo kila siku huwa anateseka sana na haya mahusiano, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond sasa hivi ameamua na yeye pia ajitoe kuonyesha jinsi gani ambavyo anavyompenda Zuchu, ili Zuchu naye pia asijisikie kama vile, asijisikie unyonge, asione kama vile mapenzi yamebezi sana upande mmoja, kwa sababu Zuchu bwana ameonekana kwamba ni king'ang'a, anamng'ang'ania Diamond, anamng'ang'ania Diamond amuoe, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine limekuwa kama vile ni fedha ya kwake. Kwa hivyo basi Diamond ameamua ku return the favor. Sasa hivi yeye ndiye anayemposti sana Zuchu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hata siku ya Valentine's jana Diamond ameweka ujumbe na picha ya Zuchu ambayo mpaka sasa hivi bado ipo katika ukurasa wake wa Instagram, na Diamond ameandika maneno mazuri sana ya mapenzi kwenda kwa Zuchu. Kwa sasa hapo akina Fantana na nana nana nani huko watakuwa wote wameona ujumbe huu, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akimkana Zuchu na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa hii post ambayo ameiweka sasa inaonyesha imestamp, imegonga muhuri kwamba haya mahusiano ni real, ni official, na Diamond naye pia anampenda Zuchu, sio tu kama vile ambavyo watu wanavyodhaniaga kwamba eti Zuchu ndiye anayempenda Diamond. Diamond ameposti picha ya Zuchu afa akaandika kwamba lile neno la mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nakupenda kama nini. Sasa ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu nadhani na thamani yake sasa hivi yani kwamba na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ile nini ndio wewe hapo kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao lakini haijawahi kutokea niliyewahi kumpenda mimi zaidi yako, and I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia vitu vidogo vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo, Happy Valentine's nini. Akakapo emoji ya kopa na emoji ya ua. Umeona bwana, so huo ndo ujumbe wa Diamond ambao aliposti siku ya Valentine's, siku ya wapendanao, siku ya jana tarehe 14 Februari kwenda kwa Zuchu. Sasa wabongo bwana hawakosagi point hapo ya kuja kudondosha madongo. Na kama unavyoelewa kwamba katika wadau ambao huwaga wanaangaliaga na kuangalia kwa ukaribu zaidi mistake au kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wa Diamond ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ameichunguza hii pointi, amechunguza hii post ya Diamond akagundua jambo moja kwamba Diamond ameweka maneno hayo yote mazuri na amemtagi Zuchu mwenyewe, lakini at the end of the day ni kwamba amemposti Zuchu picha yake na ameweka maneno mazuri, lakini hajamtagi Zuchu mwenyewe. Kwa hiyo ABIKUBANGA bwana ameibuka nayo hii moja kwa moja na kusema kwamba bwana, hapo kilichotokea ni kwamba Diamond ameshindwa kumtagi Zuchu ukurasa wake wa Instagram kwa sababu Zuchu bado amemblock. Kwa hiyo pamoja na kila kitu ambacho kinaendelea bado kuna kaukakasi kapo kati ya Zuchu kwa Diamond. Inaonekana kama vile bado Zuchu anamesimama kwenye msimamo wake ule ule, hataki mchezo. Na ndio maana bado Diamond amepigwa bloku, na ndio maana hata katika hiyo post ameshindwa kumtagi Zuchu mwenyewe. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ABIKUBANGA ameruka na video na kuelezea hiyo situation kwa undani, ambapo watu wengi sana wamebaki tu kucheka kwa sababu ni jambo ambalo huenda likawa ni kweli, lakini at the end of the day tumeona baada ya hii posti kuwekwa katika kurasa wa Diamond Platnumz, Baada kama ya dakika 40 hivi tukaona Zuchu amekuja kucomment, which means kwamba amekuja kucomment yani kama vile kumshukuru na amekuwa excited na ameeleza pia anampenda vile vile Diamond. Lakini muda kidogo umepita, wadau wanasema kwamba baada ya Zuchu kuona kwamba watu huku wamezungumzia post ya Diamond, basi moja kwa moja naye ndo akaenda kumtoa block na kwenda kucomment katika ukurasa wake pale Diamond baada ya Diamond kuweka hiyo post. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo inasemekana kwamba hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa msikilize hapa ABIKUBANGA the way ambavyo alivyolizungumzia hilo swala.
Nilikuwa naangalia kwa post ya Sadala, amemposti King'ang'a. Ameandika maneno mengi. Lakini ile post ukiangalia mwishoni ameshindwa kumtagi kwa sababu King'ang'a si amemblock. Sasa unampenda vipi mtu aliyekublock eh? Inaonekana kabisa mapenzi yenu yana unafiki. Yaani sasa na mtu ambaye anamwambia atoe ushahidi wa uongo, wamwekea bunduki kiunoni. Kwa hiyo kivyovyote lazima atatoa ushahidi wa uongo kwa sababu anajua hapa nikiongea ukweli nitauliwa. Kwa hiyo mapenzi yenu ni ya uongo, ya unafiki. Mnamuonea King'ang'a, mwacheni akatafute riziki zake. Tuko nyuma yako King'ang'a.
Yeah, so hayo ndo maneno ya ABIKUBANGA na akaiambatanisha hiyo video pamoja na caption hapa inayosema kwamba bwana, msimlazimishe King'ang'a, hawataki. Umeona bwana? So hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA. Sasa wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo hapa tumekutana nazo. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, una akili wewe, hebu ngoja kabisa ni unfollow. Kwa mfano bwana, wewe yanakuhusu nini? Acha upumbavu kwanza, ndo inakuwaje unafuatilia mahusiano ya watu? Kwa mfano eti King'ang'a, kuna mtu ameweka hapo emoji za kucheka. Kwa mtu anasema bwana, ila post ni kali sana kuliko hata goma la bosi wako. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, oya, hebu achana nao hawa push ngoma za Konde bwana ziende, maana haziendi kabisa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wewe kumbe na wewe pia ni shabiki wake bwana King'ang'a. Kwa mtu anasema bwana Konde Gang FC. Kwa mtu anasema kwamba bwana baba sema mbele jambo la furaha. Kwa mtu mwingine amesema kwamba au sio. Kuna bidada hapa anaitwa Queen amesema kwamba bwana kumbe ABIKUBANGA na wewe pia una akili ya kike kabisa. Inatakiwa ubadilishe jinsia mapema kabisa na uvalishwe kijola alafu akafyonza mksiu. Wewe mwanaume mzima ovyo kabisa, shobo tu ndo unazotafuta kutoka kwao. Nyie ndio wale wale wachawi. Kuna mtu amekuja amecomment hivyo kuhusiana na hilo hayo maneno au hiyo posti ya ABIKUBANGA. Kwa mtu hapa anaitwa Dina anasema kwamba ABIKUBANGA, unajua kwa nini anamng'ang'ania? Cause akimwacha pesa atapata wapi, wakati Zuchu ndio anayeingiza mkwanja mrefu zaidi pale katika lebo yake. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.